Umar radhiyallahu anhu anasema, innahu la yujibuni arrajulu yakunu fi ahlihi mithla as-sabi thumma idha bughiya minhu wujida rajula. Umar radhiyallahu anhu, sote tufahamu alikuwa ni shujaa, afu alikuwa katika watu wasiotaka mchezo mchezo, radhiyallahu anhu. Yeye panga muda wote liko mkononi, yani kama vile yeye ukizingua tu anakuzingua hapo hapo, yani hana ile kusubirishia. Yeye anajua wewe ukikosea tu wewe ni adhabu tu. Na hata wale makhawarij ambao walitoka katika uongozi wanaifahamu vizuri shughuli ya Umar radhiyallahu anhu. Katika utawala wake watu walitulia, ulikuwa uoni khawarij au kharij wakatoa kichwa hivi, maana akijitokeza tu yuko naye Umar radhiyallahu anhu. Lakini anasemaje? Yeye inampendeza zaidi mtu akiwa katika nyumba yake anakuwa mfano wa mtoto, yani michezo michezo inakuwa mingi kwa watoto, kwa wake zake, yani michezo michezo mingi ndo maana yake. Lakini akihitajika nje ya nyumba yake anakuwa mwanaume, anakuwa jitu. Sasa hataki mchezo, yeye anampendeza mtu kama huyo. Anasema Aisha radhiyallahu anha, aliniita mimi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Wahabashi wakiwa wakicheza msikitini, wakichezea ile mishale au mikuki, yani wanacheza kama vile kivita vita, kupigana msikitini. Kwa hiyo Mtume sallam akamwita Aisha radhiyallahu anha, qala li, kasema Mtume kuniambia mimi, yani Mtume anamwambia Aisha, ya Humaira, wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yudalliluha bidhalik. Mtume sallam alikuwa akimdekeza Aisha akimuita ya Humaira, sababu Aisha radhiallahu anha alikuwa ni mweupe, weupe ambao unaenda kwenye wekundu. Kwa hiyo akawa anamuita kwa jina hilo akimdekeza, yani jina la mapenzi hivyo anamuita nalo jina zuri zuri. Kwa hiyo baada ya kumuita akamwambia, tuhibina an tanzuri ilaihim? Faqultu naam. Kamwambia, unapenda kuangalia hawa wanaocheza? Aisha radhiallahu anha akamwambia ndiyo. Mtume sallam akamsogeza akawa amemficha baina ya bega lake na sikio lake, ili Aisha radhiallahu anha aangalie msikitini namna ambavyo watu wanaume wanajiandaa au wanacheza michezo ile ya kuchezea silaha. Fajala yaqul, Mtume akawa anasema, ya Aisha, ewe Aisha, ma shabiti, vipi wewe hujatosheka? Aisha radhiallahu anha akasema la, akasema mimi sijatosheka, lakini anasema sijatosheka liandhura manzilati indahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mimi nasema sijatosheka, lakini kuangalia manzila yangu kwa Mtume. Yani ameshawaona wakicheza, Mtume anaambia bana bado tu, anambia bana bado. Lakini hii bado ya mama yetu Aisha radhiallahu anha ilikuwa ni kama vile tuseme kama vile amchezea shere, yani tayari, lakini bado, ila tu anaangalia, je, ananipenda, ataniruhusu tena niendelee kuangalia? Ndo maana yake. Kwa hiyo akamwambia bado, mpaka pale ambapo Aisha radhiallahu anha alipotosheka akamwambia tayari. Hii inatufundisha nini? Kwamba wake zetu tunatakikana na sisi tuwaite wa majina mazuri na tusiwaite majina ambayo ya kukebehi mpaka mwenyewe akajua huyu bwana ananikebehi, hii sio sifa hii. Mathalan ukawa na mtu labda mweusi ukamwita Chesmagala, mtu ataona unamsifia, atahisi huyu ananifanya mchezo. Lakini ukimwita cheupe dawa, anaona kama vile inakuja hivi afu kama inakataa. Kwa kuna majina unamwangalia, unaweza ukamwita mtu misi. Kawaida misi anakuwa vizuri, ana maumbile vizuri safi, lakini ni bonge tu, unaona hapa hamna kitu. Lakini ukamwita misi anafurahia, ushamsifia, sema ni misi kweli, si misi, si ulimuoa? Wakati unamuoa si alikuwa safi? Unaweza kujua ile sifa kule ile bado inaendelea, kwa sababu ile sura na taswira iko ile ile. Kwa hiyo kuwaita majina mazuri wake zetu si vibaya. Wewe umekazana kila siku jina moja, Mtume hakuwa hivyo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Badilisha badilisha kama ibada tu.
Watakikana ubadilishe hapa, ukisoma dua hii baadaye soma dua hii, hii inakuwa ni bora. Vipi kwa watu wetu wa nyumbani? Kwa hiyo kwanza kuwachagulia majina mazuri kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia vile vile kuwa na subira nao. Anaweza akakuagiza kitu kimoja kimoja, bana niletee chumvi, umetuma message, letee chumvi, huko sokoni hujakaa vizuri, lisahau na kitunguu, lisahau bana, hakuna mboga ya majani, nikasahau tena bana, matunda kidogo. Tatuma message, bwana nayo umezidi bana, andaa message moja nitumie. Ushamaliza. Kumbe yeye alikuwa anaangalia, nimsumbue nani, ngoja nimsumbue alonioa. Wewe ona wewe msumbufu kweli. Kwa hiyo jamaa tuwe wapole. Mtume alikuwa mpole na alimsubirishia Aisha amwangalie mpaka ile haja yake ikaisha, maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo kuna mambo natakikana usubiri tu. Huenda na yeye ana nia ya kukujaribu kama vile Aisha radhiyallahu anha alivyomjaribu mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mkeo awe kama Aisha hivi, alafu na wewe kama mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maisha yanaenda. Pia vile vile ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kuwa Umar radhiyallahu anhu anasema, innahu la yu'jibuni ar-rajulu yakunu fi ahlihi mithla as-sabi thumma idha bughiya minhu wujida rajula. Umar radhiyallahu anhu, sote tufahamu alikuwa ni shujaa, afu alikuwa katika watu wasiotaka mchezo mchezo, radhiyallahu anhu. Yeye panga muda wote liko mkononi, yani kama vile yeye ukizingua tu anakuzingua hapo hapo, yani hana ile kusubirishia. Yeye anajua wewe ukikosea tu wewe ni adhabu tu. Na hata wale makhawarij ambao walitoka katika uongozi wanaifahamu vizuri shughuli ya Umar radhiyallahu anhu. Katika utawala wake watu walitulia, ulikuwa uoni khawarij au kharij wakatoa kichwa hivi, maana akijitokeza tu yuko naye Umar radhiyallahu anhu. Lakini anasemaje? Yeye inampendeza zaidi mtu akiwa katika nyumba yake anakuwa mfano wa mtoto, yani michezo michezo inakuwa mingi kwa watoto, kwa wake zake, yani michezo michezo mingi ndo maana yake. Lakini akihitajika nje ya nyumba yake anakuwa mwanaume, anakuwa jitu. Sasa hataki mchezo, yeye anampendeza mtu kama huyo. Kwa hiyo tuangalie maisha yetu, namna ambavyo sisi twaishi. Tunakuwa tukitoka nje ni vipenzi vya watu, tunacheka na watu, tunachekesha watu. Tukirudi nyumbani tunakuwa ni masimba au tunakuwa kama vile yani maaskari washaingia, hakuna yeyote kuongea, wote chini ya ulinzi. Kwa hiyo mnamsikiliza yeye. Tusiwe hivi, tusiwe wasusuavu namna hii, tuwe wapole, tuwe wasikivu kwa watu wetu, tuwaridhishe katika yale ambao wanayataja, tuangalie maisha yao kwa ajili ya maslahi ya dini yao, kadhalika na dunia yao. Tusimamie ibada zao pia, tusiangalie upande mmoja tukawaboreshea dunia yao, lakini wakawa hawana wao akhira. Tuwaweke sawa, tuishi nao kama vile ambavyo alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.